Hatimaye mateka 17 wauawa na wanamgambo DRC Congo. Kundi la wanamgambo wa CODECO siku ya Jumapili liliwaua watu 17 ambao lilikuwa limewakamata katika eneo la Djugu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waathiriwa walikuwa abiria waliokuwa kwenye magari manne yaliyokuwa yakielekea Mongbwalu katika jimbo la Ituri. Radio Okapi inayofadhiliwa na Umoja wa Mataifa iliripoti habari hiyo. Walichukuliwa mateka baada ya wanachama watatu wa CODECO kuuawa katika mipango ya wanamgambo wapinzani, redio hiyo iliongeza kusema. Miongoni mwa waliochukuliwa mateka ni wanawake mjamzito, shirika la habari AFP liliripoti habari hiyo. Mamlaka za mitaa bado hazijatoa maoni juu ya shambulio hilo. CODECO, wanamgambo ambao wanadai kulinda jamii ya wakulima Walendu huko Ituri, ni mojawapo ya makundi mengi yenye silaha yanayofanya kazi katika eneo hilo lenye utulivu, lenye utajiri wa madini. Ni taarifa kutoka huko DR Congo. Hatimaye kundi la wanamgambo wa CODECO siku ya Jumapili liliwaua watu 17 ambao lilikuwa limewakamata katika eneo la Djugu, mashariki mwa Demokrasia ya Kongo. Na mbunge wa Kenya fariki baada ya ajali ya pikipiki. Mbunge mmoja nchini Kenya amefariki alipokuwa akipokea matibabu hospitali baada ya kuhusika katika ajali ya pikipiki iliyomgonga na kukimbia katika mji mkuu wa Nairobi. Kulo Maalim Hassan alikuwa mbunge wa awamu ya pili eneo la bunge la Banisa, kaskazini mashariki mwa Kenya. Familia yake iliambia vyombo vya habari kuwa mbunge huyo aligongwa Jumamosi na mhudumu wa teksi ya pikipiki aliyekuwa akiendesha kwa kasi. Alitangazwa kufariki Jumanne usiku. Wabunge wamekuwa wakitoa jumbe rambirambi kwa mwenzao kwenye mitandao ya kijamii. Maalim alikuwa mtumishi wa umma aliyejitolea, alisema Kimani Ichung'wah, kiongozi wa wengi bungeni. Kulo alikuwa mtu mzuri na aliyejitolea haswa uangalizi wake pamoja na majukumu mengine ya bunge, alisema mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye mbunge wa Kenya afariki baada ya ajali ya pikipiki. Mbunge mmoja nchini Kenya amefariki alipokuwa akipokea matibabu hospitali baada ya kuhusika katika ajali ya pikipiki iliyomgonga na kukimbia katika mji mkuu wa Nairobi. Na Urusi yatangaza kuweka kituo cha silaha Belarus. Rais wa Urusi amesema ataweka silaha zake za kinyuklia nchini Belarus na kwamba hatua hiyo haitakiuka makubaliano ya kutosambaza silaha za nyuklia kama ambavyo Marekani ilivyofanya kuweka silaha zake barani Ulaya. Mji wa Moscow umeeleza kuwa haitakuwa ikihamisha udhibiti wa silaha zake kwa Minsk, huku Marekani ikisema haiamini kuwa Urusi inajiandaa kutumia silaha za nyuklia baada ya tangazo hilo. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameiambia runinga serikali ya Urusi siku ya Jumamosi kwamba kiongozi wa Belarus Alexander Lukashenko alikuwa akizungumza na kukubali kwa muda mrefu suala la kuweka silaha za nyuklia. Tangazo la kuweka silaha nchini Belarus linakuja siku chache tu baada ya ziara ya rais wa China Xi Jinping mjini Moscow, ambapo Urusi na China zilitoa taarifa pamoja kusema maeneo yote yenye nguvu za nyuklia hayatakiwi kupeleka silaha zao za nyuklia nje ya maeneo yao ya kitaifa na lazima iondoe silaha zote za nyuklia zilizopo nje ya nchi. Ni taarifa kutoka nchini Urusi yatangaza kuweka silaha zake nchini Belarus. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema silaha zake za nyuklia nchini Belarus na kwamba hatua hiyo haitakiuka makubaliano kutosambaza silaha za nyuklia katika ambavyo Marekani inavyofanya kuweka silaha zake barani Ulaya.